Ulikuwa mtu ukimsikiliza Kidumu unasema so Linex katoa ngoma mpya huyu.
At least mngeongelea Peter Msechu.
Peter?
Kwa sababu Kidumu kwanza alikuwepo before wote kwenye muziki.
Wote, ndio. Ndio.
Na Peter alikuwa kama anafata nyayo za Kidumu.
Za Kidumu.
At least naweza nikawaelewa.
Yaani ukimsikia kama ningeweza.
Lakini kama ni Linex, hapana.
Na Peter alifuata nyayo za Kidumu hadi kwenye unene, matokeo yake Msechu ndo kampita Kidumu.
Kuzirudisha siku nyuma.
Linex na Kidumu big, big no.
Tofauti.
Yaani ingekuwa debate, nyinyi mna propose wenyewe alafu mna conclude wenyewe.
Sikilizeni, hamwezi kujitetea bwana.
Hamturuhusu sisi tujitetee opposers.
Sawa. Sisi tumeelewa.
Mmetoa panga mapema sana.
Si mmeongea mlichoongea na sisi tumeongea tulichoongea.
Sisi tumeelewa.
Yaani ni kama ile education is better than money.
Na nyie pia inawezekana mpo sahihi.
Kidogo kidogo ungesema labda Kidumu sauti yake kama Khadija Kopa kidogo yani. Lakini kwa Linex
Bwana, huyu mtu aliochukua upande wake huyu mtaachana muda si mrefu.
Hapo nyinyi mmekurupuka.
Na msimamo wetu hauvunjiki.
Linex, Kidumu, yani at least Mr. Peter Msechu, kwa sababu kuna historia ya kimziki ya Peter na Kidumu.
Tuwaulize Waswahili wenzetu.
Waulizeni wenyewe.
Wamesikia, watume ujumbe kupitia Instagram, kupitia namba yetu.
Eti Mkoki, kwa nini unataka kunipotezea mimi muda wangu?
Mnamshangaa Roman anaingia sehemu sio kabisa huko anajiona. Umekuwaje Roman?
Mwenyekiti, muda wangu kuna habari gani?
Jioni ya leo.